Yake. Binti anapenda sana kupika. Muda mwingi anamsaidia mama yake kusambaza vyakula, na leo alikuwa amekuja hapa katika kampuni, ni sehemu ambapo pia baba yake anapofanya kazi, na binti ameleta baadhi ya vyakula. Chakula ambacho mama yake anakiuza ni vile vyakula vya takeaway, yani vinapikwa nyumbani alafu vinasambazwa.
我的好老公。
Binti sasa ni babangu anafanya kazi hapa na anampenda sana mke wake na ananipenda pia mimi binti yake.
是我的高小优，
Lakini pia anasema kuna rafiki yangu ambaye anaitwa Xiao. Napenda sana chai.
我陪他一起来
Tumekuwa tukifanya kazi namna hii na leo tunasubiri majibu.
一个前18年来
Kwa sababu binti anasubiri majibu kama atakubaliwa kuingia basi katika hicho chuo cha Mingde, chuo cha kwenda kujifunza mambo ya upishi. Haya, tatu, mbili, kila mmoja ni kwamba anasubiria majibu. Umeshinda. Haya, binti amefaulu kwenda basi katika hicho chuo ambacho nakiita Mingde. Huyu ni rafiki yake. Basi baba binti ni kwamba alifanya sherehe. Anasema jamani, walimu wote nawashukuruni sana kwa kuwa nimemfanya binti yangu mpaka binti yangu hatimaye leo hii anaenda chuo. Hiyo ilikuwa ni pati ndogo. Hatimaye binti malengo yake yanatimia, ndoto yake inatimia, na hichi ni chuo ambacho atajifunza mambo ya upishi kwa miaka 4.
营养，这就是明德学
Mama, hichi ni kile chuo ambacho nakiita Mingde.
最好的一所学
Lazima ndio, ni shule bora sana hii.
要加油！
Shansai, jitahidi binti yangu sawa. Yaani future yako ndio inaanzia hapa, maisha yako yanaanzia hapa, upambane. Haya. Ni chuo kikubwa sana ambacho nakiita Mingde. Ni chuo ambacho kina wanafunzi wengi sana, na hapa kuna watu ambao wanajifunza mambo ya upishi kama binti, lakini pia kuna watu wengine ambao wanajifunza mambo ya muziki, lakini pia kuna watu ambao wanajifunza mambo ya biashara. Kwa hiyo kila mtu anajifunza kwa namna anavyotaka. Kama binti ni mambo ya upishi, kuna wengine mambo ya muziki na wengine mambo ya biashara. Siku ya kwanza kabisa binti kuripoti katika chuo hichi, kama nilivyokuambia kwamba kuna watu ambao wanajifunza muziki, basi binti alizidi kuenjoy. Ndio mara